Kuna aina nyingi za AI na kila moja ina matumizi yake maalum. Kuna Whisk AI, Grok AI na ChatGPT. Triplets Africa. Mimi naitwa Iyan na kufundisha technology, IT na siri za mitandao. Je, ndakufundisha AI kuanzia mwanzo hadi mwisho kwa vipengele vifuatavyo. Topic ya kwanza, AI ni nini na inafanyaje kazi? Topic ya pili, matumizi ya AI katika maisha ya kila siku. Topic ya tatu, jinsi ya kutumia AI kutengeneza content. Topic ya nne, namna ya kutumia AI kutengeneza kipato. Sisi ni AI Triplets Africa, jiunge nasi ujifunze hatua kwa hatua. Je, unajua AI ni nini?
Subscribe. Like. Share.
Ni kujuze zaidi. AI hukusanya na kuchambua data nyingi kwa haraka sana. Kisha hutoa maamuzi au mapendekezo kama binadamu. Ndio sababu mitandao ya kijamii hukupendekezea maudhui yanayolingana na unayopenda. AI pia hutumika kwenye benki kugundua udanganyifu na hospitalini kusaidia uchunguzi wa magonjwa. Hii inaonyesha wazi kwamba AI tayari ni sehemu ya maisha yetu ya kila siku. Ndiyo maana AI Triplets Africa ipo kukufundisha jinsi ya kutumia AI kwa usahihi, kwa vitendo na kwa mafanikio. Subscribe sasa, uanze safari yako ya kidijitali pamoja nasi. AI tunaitumia kila siku. Unapotumia Google, ramani za simu au kupokea mapendekezo ya video, hapo AI inafanya kazi. AI hufundishwa kwa kutumia data nyingi sana. Kadri inavyopata data zaidi, ndivyo inavyokuwa bora zaidi. Ndio maana AI inaweza kutambua uso, sauti au hata kuandika maandishi. Kwa kifupi, AI ni mfumo unaojifunza kutokana na taarifa na uzoefu. Sasa tuone tofauti ya AI na programu ya kawaida. Programu ya kawaida hufuata maelekezo yaliyoandikwa moja kwa moja. Haijifunzi, haibadiliki bila mtu kuiandikia upya. Lakini AI inaweza kujifunza kutokana na data na kuboresha majibu yake. Ndio maana AI inaweza kutoa majibu tofauti kulingana na taarifa mpya. Hapo ndipo nguvu halisi ya AI ilipo. Sasa umejifunza AI ni nini, inatumika wapi, inafanyaje kazi na tofauti yake na programu ya kawaida. Hatua inayofuata ni jinsi gani utaweza kutumia AI leo. Kuna aina nyingi za AI na kila moja ina matumizi yake maalum. Kuna Whisk AI, Grok AI na ChatGPT. Kila AI utaitumia kwa matumizi yake. Nitakufundisha ujue nini unahitaji kufanya, halafu uchague ipi utumie kwa usahihi. Mimi ni Iyan.